Baada ya kutamatika kwa mashindano ya kombe la dunia huko Qatar na kurejea kwa ligi mbalimbali sasa katika nchi tofauti tofauti ikiwemo taifa la Uingereza. Hapa nazungumza kuhusiana na English Premier League, yani ligi kuu katika taifa la Uingereza, na kutukutanisha tena na mshambuliaji ambaye alikuwa akionekana ni tishio tangu kuanza kwa msimu huu mpya. Amekuwa ni moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa ni gumzo sana. Namzungumzia Erling Haaland. Baadhi ya wachezaji wenzake wameanza kumzungumza kwa kumsifia wakisema kwamba anapambania ndoto yake. Mchezaji Kevin De Bruyne ambaye pia ni kiungo wa klabu ya Manchester City ambaye anacheza na Erling Haaland, yeye amesema kwamba Erling Haaland anachokifanya kwa sasa ni kupambania kile ambacho anakiamini katika maisha yake. Namnukuu, Haaland ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine, wala hana tofauti. Anachokifanya ni kupambania malengo yake ya kupachika mabao. Tayari amefunga mabao sio chini ya 200, anaweza kwenda mpaka hata 600 na hata 800 kama ataendelea kuwa fiti. Kwa hivyo De Bruyne yeye anachomaanisha ni kwamba anaamini kabisa kuwa kwa moto ambao amekuwa akiendelea nao Erling Haaland, basi ana uwezo wa kufikisha mpaka mabao 800 katika wakati ambao pengine labda ataamua kutundika daruga. Binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki katika kile ambacho Erling Haaland amekuwa akiendelea kukifanya? Hizi zikiwa ni sifa kutoka kwa baadhi ya wachezaji wenzake ambao amekuwa akishirikiana nao katika kuhakikisha kuwa Manchester City inakwenda kuchukua ubingwa, lakini kwa sasa ikiwa bado nyuma ya Arsenal.